Mazingira ya Kitomondo mnavyoangalia jinsi yalivyo mwanzo mwisho, mimi nimeshiriki kwa asilimia kubwa sana kuendelea kuyaweka mpaka mmeyakuta hayo jinsi yalivyo, nikimaanisha kwamba mimi ni mhitimu wa shule ya sekondari Kitomondo. Kwa hiyo nina furaha tele sana kwa ukiachilia mbali kwamba nilishiriki kwenye utunzaji wa haya mazingira, leo hii nimerudi tena kama mhamasishaji wa utunzaji wa mazingira. Na moja ya furaha ambayo nipo nayo, yupo mwalimu Iza hapa, alikuwa hapa lakini amekatiza. Nakumbuka tulikuwa tunagomvi sana mwalimu Iza tukiwa tujachomekea, akikukuta tutakwambia dogo unazingua, panga mawe. Darasa lile pale ilikuwa ni form 2, nimepanga sana mawe ya viunga pale. Na sababu yake kubwa alikuwa anatupangisha mawe pamoja na kumwagilia maua, kuhakikisha kwamba maua yanastawi. Mmeweza kuelewa ni namna gani umuhimu wa mazingira ulivyo? Umeelewa? Kwa hiyo nimetunza mazingira, lakini mazingira yale niliyotunza na mimi amenitunza. Leo yamenipa nafasi kubwa ya kusimama mbele yenu kuwa kama mwezeshaji na kuweza kuitaarifu na kuielimisha jamii kuhusiana na mazingira. Nimezunguka katika vijiji vitano: Gweni, Jojo, Tubuju pamoja na Jibondo na Kilindoni. Yote ni faida ya utunzaji wa mazingira ambayo elimu hiyo nilianza kuipata hapa hapa shule ya sekondari Kitomondo, ambapo nyinyi leo mnaipata. Nini tafsiri yake? Kwamba leo kwangu mimi, lakini kesho nyinyi ndio mtaenda kuwa mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba mnaweza kutoa elimu kubwa sana kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Nikiendelea au kuna mtu anabisha mimi sisoma hapa? Niimbe nyimbo ya shule hapa? Niimbe? Niimbe? Ngoja nijaribu kukumbuka kidogo. Hakuna tatizo, naimba, si ndio? Tunaanza. Naanza beti ambayo mbele kidogo. Nasema shule yetu ilianza si 1993 sekondari michezo ilichepona sana. Yapendeza tu, ngoja naenda tudumishe zamu popote tulipo, kwenye masomo juhudi tuionyeshe, kazi za nje nazo tujitume, kuijenga taifa letu. Uongozi bora tumepewa, walimu wetu wanawajibika, kujituma kunadhihirika. Mola uibarikishe. Jamani, yote hiyo ni faida ya utunzaji wa sawa. Nimetoka Kitomondo, leo nipo Watonet. Tumekuja na kauli mbiu yetu inayosema uchumi wa buluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira. Kuna haja ya kuongea au nimemaliza? Aya, ngoja niwakaribishe wawezeshaji wengine waweze kuwapa yale ambao wapo nao. Ningependa kuomba yasikilizeni kwa makini, yazingatieni, mtakuja kufika hapa nilipo. Sijafika sehemu pakubwa sana, lakini hapa nilipo sio padogo. Kama unabisha, njoo na wewe.